Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, thumma amma ba'd. Ndugu zanguni, karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki cha miujiza toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika vipindi vilivyopita tulianza na hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Bukhari pamoja na Muslim na kusimuliwa na sahaba wa Mtume Abi Huraira radhiallahu anhu. Katika hadithi hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa ma min nabiyyin. Katika hadithi hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa ma minal anbiya'i min nabiyyin illa qad u'tiya min al-ayati ma mithluhu amana alayhi al-bashar wa innama kana alladhi utitu wahyan awha Allahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tab'an yawm al-qiyamah. Na maana ya hadithi hii, ndugu mpenzi mtizamaji, ni kuwa hakuna yeyote yule miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, nabii yoyote yule isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu alimpatia mtume huyo miujiza, ambapo kwa miujiza hiyo inawafanya watu wake wawe ni wenye kuamini. Watu wake wanatambua ya kuwa hiki ambacho amekuja nacho mtume huyu ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, na wala si katika ujanja wa wanadamu, na wala si katika uchawi, na wala si katika mazingaombwe, kutokana na namna ambavyo inavyokuja miujiza hii, kutokana na hivyo ikaitwa ni miujiza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema kuwa inama kana alladhi utitu wahyan auha Allahu ilayya, na muujiza ambao nimepewa mimi ni wahai, ni ufunuo, ni Qur'ani pamoja na hadithi. Qur'ani wahai ambao Mwenyezi Mungu amenifunulia mimi. Fa arju an akuna aktharahum taban yawm alqiyama, ninatarajia nitakuwa na wafuasi wengi siku ya Kiyama. Ndugu wapenzi watizamaji, katika vipindi vilivyopita tuligusia pia vile vile kuhusiana na namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna hekima gani ya yeye kusema kuwa anatarajia atakuwa na wafuasi wengi siku ya Kiyama. Tukasema kuwa miujiza ambayo walipewa mitume waliotangulia, ambapo tulikwishaona mfano wa miujiza hii, ambapo mfano wa miujiza hiyo pia vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipewa, lakini hata hivyo muujiza wake mkubwa ulikuwa ni wahai ambayo ni Qur'ani pamoja na hadithi. Mtume alisema ya kuwa anatarajia atakuwa na wafuasi wengi kushinda mitume wengine waliopita, kutokana na kuwa muujiza wake ni wenye kuendelea kubaki mpaka siku ya Kiyama. Tulielezea kuwa miujiza ile ambayo tulikwishaelezea, ambao walipewa mitume mbalimbali waliotangulia, athari kubwa inakuwa kwa yule ambaye anaushuhudia muujiza ule, lakini kwa yule ambaye atakuja kusimuliwa hapo baadaye, huenda athari zake zikawa ni ndogo, tofauti na yule aliyeshuhudia. Na pindi ulipokuwa ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ujumbe wa mwisho, hakuna mtume atakayekuja baada yake. Kutokana na hivyo, ndiyo maana na muujiza wake ukawa ni muujiza wa kipekee, ukawa ni muujiza wenye kubakia mpaka siku ya Kiyama. Tukawa tumeelezea kuwa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, kitabu hiki kimejaa miujiza mbalimbali, lakini pia vile vile katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nazo pia vile vile kuna miujiza mbalimbali, kwani hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hizi nazo pia vile vile ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, kama tulivyotoa aya Mwenyezi Mungu mtukufu pindi aliposema kuwa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, hakikuwa kile ambacho anakizungumza isipokuwa ni ufunuo anaofunuliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu wapenzi watazamaji, tukaanza kugusia kuhusiana na miujiza mbalimbali tunayoipata katika Qur'ani pamoja na hadithi, mpaka tukawa tumeishia katika muujiza wa swala zima la tahara.
Ndugu wapenzi watizamaji, sote tunatambua ya kuwa katika ulimwengu huu hatujajileta sisi wenyewe, bali kuna yule aliyetuleta ambaye anatutambua sisi vizuri, analitambua lile lenye manufaa kwetu sie, pia vile vile analitambua lile lenye madhara kwetu sie. Kutokana na hivyo, Mwenyezi Mungu huyu mwenye huruma ya hali ya juu kwetu sie amekuwa anatuongoza juu ya mambo yenye manufaa, pia vile vile amekuwa akituhami kutokana na madhara mbalimbali. Na kutokana na himaya hii ya Mwenyezi Mungu mtukufu inadhihiri pia vile vile katika masuala mazima ya tahara, katika masuala mazima ya usafi. Inajulikana dini ya Uislamu ni dini ambayo imehimiza sana juu ya swala zima la usafi. Kutokana na hivyo, Mwenyezi Mungu mtukufu akawa ameambatanisha mapenzi yake au ameyahusisha mapenzi yake kwa wale watu wenye kutubia kwake na wale watu wenye kujitoharisha. Bila shaka aya hii ambayo tutaisoma inadhihirisha juu ya nafasi ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, lakini pia vile vile inadhihirisha nafasi na umuhimu mkubwa wa swala zima la usafi. Kutokana na hivyo, Mwenyezi Mungu mtukufu akatueleza ndani ya Qur'ani ya kuwa inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anawapenda wale wenye kutubia kwake, pia vile vile anawapenda wale wenye kujitoharisha. Kwa hiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu mtukufu yamehusishwa na swala zima la kutubiwa na yamehusisha juu ya swala zima la nini? La kujisafisha. Maana yake hapa unadhihiri umuhimu mkubwa wa masuala mazima ya kujitoharisha. Lakini si hivyo tu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye akatuhimiza sana juu ya swala zima la usafi kwa kauli pamoja na vitendo vyake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na katika kauli hizo ni hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pindi alipotueleza kuwa al-islamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu al-jannata illa nadhif. Na maana ya hadithi hii ni kuwa Uislamu ni usafi, basi jisafisheni, jitoharisheni, fa innahu la yadkhulu aljanna, kwani kwa hakika hawezi akaingia peponi illa nadhifu, isipokuwa yule aliyekuwa msafi. Pia vile vile na mafundisho mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamekuwa yakikazia juu ya swala zima hili la usafi, ambapo katika mafundisho haya ni pindi Muislamu anapoelekea katika swala inatakikana awe ni mwenye kusafisha viungo vyake, anachukua udhu. Takriban Muislamu kwa siku ni wajibu kwake yeye kuswali swala tano, na katika kuelekea swala hizi anatakikana awe ni mwenye kusafisha viungo vyake, awe ni mwenye kuchukua udhu. Kwa hiyo takriban kwa siku viungo vyake vya nje mwanadamu huyu, Muislamu huyu anavisafisha takriban mara tano. Hii ilikuwa ni uzinduzi kwa mwanadamu huyu au uzinduzi kwa wanadamu wote waone umuhimu wa swala zima la usafi. Hata hivyo, ndugu zanguni, tunaona ya kuwa wataalamu hivi sasa wanaelezea kuwa katika hali halisi hii tunaoishi tumekuwa tukikabiliana na bakteria mbalimbali pamoja na virus. Bakteria ambao au virusi ambao wamekuwa wakisababisha maradhi mbalimbali yakiwemo yale maradhi ya kuambukiza, ambapo bakteria hawa wapo wale ambao wanasambaa hata kwa njia ya hewa, ukiachana na wale ambao wanasambaa kwa njia za kugusana. Kutokana na hivyo, wataalamu hawa wanatuhimiza sana juu ya swala zima la usafi, ambapo kwa kutumia kamera za kisasa kabisa wametambua juu ya uwepo wa hawa bakteria wengi sana ambao wapo katika hali ambayo tumekuwa tukiishi, ambao wamekuwa wakivipata viungo vya mwanadamu huyu, hususan vile vilivyokuwa vya nje. Kwa hiyo wanasema ili kuweza kuepuka kuambukizana magonjwa mbalimbali, inatakikana watu wawe ni wenye kudumu katika hali ya usafi, na hususan katika kusafisha vile viungo vya nje. Hata hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi zilipomshukia aya za Qur'ani zikisisitiza juu ya swala zima la usafi, Pia vile vile katika mafundisho yake yeye mwenyewe akatuhimiza sana juu ya swala zima la usafi. Kipindi kile wakati ule kulikuwa hakuna vifaa vyovyote vile vya kisasa ambavyo vinaweza kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutambua haya ambayo wameweza kutuonesha wataalamu leo hii juu ya uwepo wa bakteria mbalimbali ambao wamekuwa wakizunguka katika mazingira yetu, wamekuwa wakivipata viungo hivi hususan viungo hivi vya nje, mpaka wakaamua kutuhimiza sana juu ya swala zima la usafi na hususan viungo hivi vya nje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana vifaa vya aina hiyo. Pia vile vile elimu ilikuwa haijaendelea sana kama ilivyokuwa imeenea na kuendelea katika nyakati zetu za hivi sasa. Lakini hata hivyo tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusisitizia juu ya swala zima la usafi. Katika aya ambazo zinamshukia zinaeleza kuwa Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia, pia vile vile Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kujitoharisha. Ni nani ambaye alimpatia mafundisho haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wakati ambao watu walikuwa hawajali kabisa masuala ya usafi? Mtu alikuwa anaamua hata wakati wa kula akala hivi hivi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hapana, mwanadamu huyu asile pasina kusafisha mikono yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza kuwa alwudhu qablahu walwudhu ba'dahu, yani inatakikana mja kabla ya kula awe ni mwenye kusafisha mikono yake kabla ya kula, pia vile vile awe ni mwenye kusafisha mikono yake baada ya kula. Ni nani ambaye alimfundisha haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akawa anawasisitizia watu juu ya masuala haya wakati ambao elimu haijaendelea? Hakuna mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Mwenyezi Mungu mtambuzi wa kila kitu. Yeye ndiye ambaye alikuwa akimfunulia haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ambaye anatambua yale yaliyopita, yale yanayotokea hivi sasa na yale yatakayotokea hapo baadaye na yale ambayo hayajatokea. Laiti kama angetokea mambo hayo yangekuwa vipi? Mwenyezi Mungu anayatambua hayo yote, tofauti na sisi wanadamu, ambapo sisi utambuzi wetu umekuwa ukiishia katika masuala mazima ya majaribio, pia vile vile katika masuala ya kushuhudia moja kwa moja ndipo tunapoweza kuwa na uhakika juu ya jambo. Lakini upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vile vile wahai ambao umeshukiwa au ameshushiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, tunaona ya kuwa ilikuwa si sehemu ya majaribio, ilikuwa si sehemu ya makisio, bali ilikuwa ni sehemu ya uhakika kabisa. Sasa ni nini ambacho kinatufanya sisi tuache kumwamini Mwenyezi Mungu huyo? Nini kinachotufanya sisi tuache kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaamini mitume mbalimbali wa Mwenyezi Mungu waliotangulia? Bila shaka hali itakuwa ni ukaidi. Tumrejee Mwenyezi Mungu mtukufu, tufuate mwongozo huu ambao utakuwa ni sababu ya kufaulu sie katika maisha ya hapa duniani, pia vile vile katika maisha ya hapo akhera. Na ndugu wapenzi watazamaji, kutokana na kuwa muda umetupatia mkono kidogo, wacha tuende mapumziko, kisha baada hapo tutarejea na kuendelea na kipindi chetu. Ndugu wapenzi watazamaji, karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha miujiza toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Iwapo kama ndo kwanza kabisa mmejiunga nasi, kipindi hewani ni kama tulivyoeleza, miujiza toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapenzi watazamaji, kabla hatujaelekea katika mapumziko, tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na muujiza wa swala zima la tohara. Hebu na hivi sasa tuendelee kuona miujiza mbalimbali ambayo imetujia toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Miujiza ambayo kwa kweli imekuwa ni mambo yenye kushangaza sana.
Miujiza ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameieleza takriban karne ya 7, ameeleza hivi sasa takriban miaka 1400 iliyopita. Ameeleza mambo ambayo kwa kweli kwa wakati huo yalikuwa hayafahamiki, wanadamu wakaelezwa mambo hayo na wataalamu baada ya kuendelea kwa elimu. Leo hii ndo wanakuja kuyafichua mambo haya, wanayaweka wazi mambo haya na kukuta Qur'ani ilikwisha tangulia katika kuyazungumzia mambo haya. Bila shaka hii ni hoja kwetu sie, bila shaka hizi ni dalili za wazi kwetu sie juu ya ukweli wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia vile vile kutuwajibikia sisi katika kufuata mafundisho ambayo amekuja nayo mtume huyu. Ndugu zanguni, katika miujiza iliyokuja ndani ya kitabu hiki kitukufu cha Qur'ani ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, ambapo aya hii inapatikana ndani ya Suratil An'am aya ya 125. Katika aya hii Mwenyezi Mungu mtukufu anasema ya kuwa faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam waman yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dhayikan harajan kaannama yas'adu fi samaa. Maana ya aya hii ni kuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumwongoza, basi yashrah sadrahu lilislam, anaufungua moyo wake juu ya Uislamu, na mtu huyu kuweza kuyapokea mafundisho mbalimbali ya Kiislamu pasina ya uwepo wa kinyongo cha aina yoyote ile. Waman yurid an yudhillahu, na yule ambaye anataka kumpoteza, basi yaj'al sadrahu dhayikan, anamjalia mtu huyu kifua chake kinabana, harajan, mtu huyu anapata shida, kaannama yasaadu fi samaa, kana kwamba mtu huyu anakuwa anapaa angani, anapanda angani. Kadhalika yajalu llahu rijsa ala alladhina la yu'minun, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyojalia uchafu kwa wale wasiomwamini. Ndugu zanguni, yule ambaye anahitaji kufuata uongofu, ameufungua moyo wake kwa ajili ya kuufuata uongofu, basi Mwenyezi Mungu anamwepesishia mtu huyo, anakuwa ni mwepesi sana pindi anapoelezwa haki, basi anakuwa ni mwepesi wa kuifuata haki hii pasina ya uwepo wa kinyongo cha aina yoyote ile. Na yule ambaye anaichukia haki, haitaki haki, basi pindi anapoelezwa haki, mtu huyu kifua chake kinambana, mtu huyu anapata shida, anakuwa kana kwamba mtu ambaye anapaa angani. Mwenyezi Mungu akasema, kadhalika yaj'alu Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyojalia uchafu kwa wale wasiomwamini. Anajalia uchafu katika vifua vyao mpaka wanakuwa ni watu ambao wanapata shida kiasi hiki, wanapata matatizo kiasi hiki kutokana na kuipinga ile haki. Kutokana na hivyo, tunaona kuna baadhi ya watu wanatoa juhudi zao kubwa sana katika kuizuia haki isiweze kuwafikia watu, isiweze kuenea haki hii. Hii ni kutokana na nini? Kutokana na kuwa watu hawa wameikataa haki, wanaipinga haki, wakajaliwa uchafu katika vifua vyao, wakajaliwa uchafu katika nyoyo zao, mpaka wakawa wanashindwa kabisa kumwamini, na pindi wanaposikia haki, basi watu hawa wanapata mashaka. Ndugu zanguni, aya hii ndani yake kuna ishara. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kaannama yasaadu fi samaa, kana kwamba mtu huyu anapaa angani, yaani kifua chake kile namna kinavobana, basi mtu huyu anakuwa kana kwamba anafanyeje? Anapaa angani. Ndani yake kuna ishara ya kuwa mtu pindi atakapokuwa akielekea angani, basi kuna uwezekano mtu huyu akakosa hewa, kwa hiyo akawa anashindwa kupumua. Kutokana na hivyo Mwenyezi Mungu akasema kana kwamba kaannama yasaadu fi samaa, kana kwamba mtu huyu anapaa angani. Ndugu zanguni, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika wakati wake kulikuwa hakuna ndege, katika wakati wake kulikuwa hakuna vifaa vyovyote vile ambavyo vitamsaidia ataweza kufika katika anga za mbali kama ilivyokuwa katika wakati wetu wa hivi sasa. Hata hivyo, kipindi hicho Ambacho hakuna elimu ya aina hii, hakuna vifaa ambavyo tunavishuhudia leo hii kuelekea katika anga za mbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashukiwa na aya inayoeleza hivi. Mtu huyu anapata shida kana kwamba anapaa angani, kana kwamba anaelekea angani. Huku angani kuna nini? Huko angani kuna siri gani mpaka mwanadamu huyu ashindwe kupumua vizuri, mpaka mwanadamu huyu apate shida? Wataalamu leo hii wanatueleza ya kuwa kadiri mtu anavyotoka katika ardhi hii na kuelekea juu na kuelekea anga za mbali, basi hali ya mbinyo wa hewa inafanyaje? Inakosekana. Kutokana na hivyo mwanadamu huyu akishafikia masafa fulani, basi kuna uwezekano akakosa kabisa hewa. Kwa kutokana na hivyo mtu huyu anashindwa kupumua. Kwa kutokana na hivyo mtu huyu kifua chake kinafanyaje? Kinabana, kutokana na kuwa anashindwa kupumua. Kutokana na hivyo ndio maana tunaona wataalamu pindi wanapoelekea katika anga za mbali unakuta wana mavazi maalum ambapo mavazi haya wanayatumia pindi wanapoelekea katika anga hizi. Lakini pia vile vile tunaona mgongoni wakiwa na mitungi ya gesi kwa ajili ya kuwawezesha watu haya kuweza kupumua pindi wanapokuwa katika anga hizi za mbali. Wataalamu ndio hivyo, kutokana na juhudi ya muda mrefu sana katika kipindi chetu cha hivi karibuni, basi wameweza kuyatambua haya na wakaweza kutengeneza vifaa hivi na wakaweza kutengeneza mavazi haya maalum ambayo yanawezesha wao kuweza kwenda katika anga hizi za mbali. Lakini ni nani ambaye alimfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Laiti kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa ni muongo kama walivyokuwa wakielezea hayo Makuraishi, basi laiti kama angekuwa ni muongo, uhakika kama huu angeutoa wapi? Ambapo haya yamemshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 1400 iliyopita. Bila shaka ni sehemu ya sisi kuweza kutafakari, ni sehemu ya sisi kuweza kuziangalia nafsi zetu juu ya huyu mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na mitume wote wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zanguni, mmoja ya wataalamu wa masuala ya anga ambaye alikuwa ni mkuu wa shirika la anga kule nchini Japani, ambaye ni Yoshid Kozan, pindi alipofasiriwa kuhusiana na aya hii mpaka katika kipengele cha dhayikan harajan kaannama yasaadu fi samaa, kifua chake kinabana, anapata shida, anakuwa kana kwamba mtu huyu anaelekea angani. Pindi alipofasiriwa aya hii alishangaa sana, ndipo alipoelezea kuwa innal mutahaddith bil Qur'an, hakika yule ambaye anaizungumzia hii Qur'ani, yule ambaye ameishusha hii Qur'ani, ya'lamu kulla shay'i, anatambua kila kitu, wa bikulli dikka. Si kwamba anatambua tu hivi hivi, lakini anatambua kwa undani sana kila kitu, yeye anakitambua vizuri sana. Kwani vipi aelezee mambo haya katika wakati ambao kulikuwa hakuna nyenzo zozote zile za kuweza kufika katika anga za mbali na kutambua kile kilichopo katika anga za mbali? Lakini hata hivyo anamshushia Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya ambazo zinaelezea hali halisi itakayomtokea pindi mtu atakapoelekea katika anga hizo za mbali. Kwa akasema innal mutahaddith bil Qur'an, hakika yule mzungumzaji wa hii Qur'ani aliyeshusha maneno haya ya Qur'ani anatambua kila kitu tena kwa undani kabisa. Vipi isiwe hivyo hali ya kuwa tokea hapo kabla Mwenyezi Mungu mtukufu alikwisha tueleza kuwa kul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi innahu kana ghafuran rahima. Sema ewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kuwaeleza watu wote ya kuwa kul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi, sema ameishusha hii Qur'ani yule ambaye anatambua siri zote zilizopo mbinguni pamoja na ardhini, innahu kana ghafuran rahima. Hakika huyo Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ameshusha hii Qur'ani, innahu kana ghafuran rahima, ameendelea kuwa ni mwingi wa kusamehe pia vile vile mwingi wa huruma. Ndugu zanguni, haya ni katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ambayo alishushiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu mtukufu anavyotueleza na kutupatia miujiza mbalimbali ili sisi tuweze kuzinduka, ili sisi tuweze kuwa na yakini zaidi, na kama hatuna yakini basi tuelekee kwenye yakini ya kuwa kile ambacho ametuletea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kile ambacho kimeshushwa kupitiwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni Qur'ani, ni haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, kama alivyoahidi yeye Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Na maana ya aya hii ni kuwa tutawaonesha aya zetu kutoka fil afaqi, toka katika peo za mbali kabisa, wa fi anfusihim, pia vile vile katika nafsi zao pia vile tutawaonesha miujiza mbalimbali ili iweze kuwabainikia kuwa hii Qur'ani ni haki, mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni ya haki. Ndugu wapenzi watizamaji, kutokana na kuwa muda umetupatia mkono, ni bora tukakutana tena
Katika kipindi kijacho, ili tuendelee kufundishana, ili tuendelee kuelezana kuhusiana na miujiza mbalimbali ambayo imekuja toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili moja kwa moja tuweze kuchukua msimamo wenye kueleweka, msimamo wa wazi kabisa kuhusiana na ujumbe huu ambao unatulenga sisi, ujumbe huu ambao umeshushwa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ndiye muumba wetu, ndiye anayetambua kila kitu. Tukutane katika wakati mwingine. Subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.